Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Lindi imeliagiza jeshi la polisi kuwachukulia hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa watano wanaotuhumiwa kwa kosa la kutoa ushahidi wa uongo baada ya malalamiko ya baadhi ya watumishi wa afya kutolipwa fedha zao walizodai na kuwalalamikia wakuu wa idara kufoji sahihi za watumishi hao na kujilipa fedha hizo. John Kasembe anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Lindi, imeeleza kuwa mnamo mwezi Juni mwaka 2017 ilimfikisha mahakamani Abilai Rashidi aliyekuwa kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Lindi baada ya kubainika kwa njia ya udanganyifu kula fedha za serikali. Mtuhumiwa huyo baada ya kufikishwa mahakamani alikana shtaka hilo, huku walalamikaji kutoa ushahidi wa kumtetea mtuhumiwa huyo. Licha ya awali kupitia mahojiano ya TAKUKURU walimkana mganga huyo kupitia sahihi za malipo ya fedha zao walizodai kutolipwa.
Tulifanya uchunguzi kuwaita wale manesi, wakija hapa tukaonyesha signature zilizoko kwenye karatasi, wakasema sio za kwao. Tukauliza kama wamepokea fedha, wakasema hawajawahi kupokea fedha hizo. Tukachukua hatua zaidi ya kuchukua signature zao na kuzipeleka FB, makao makuu ya jeshi la polisi, kwa ajili ya kwenda kuthibitisha zaidi. Baada ya hapo tulipata kibali cha DPP kwa ajili ya kuwapeleka mtuhumiwa ndugu Abdullahi Mbingu mahakamani, ambaye ndo alikuwa mhusika mkuu kwenye kesi hii. Cha ajabu, mahakamani manesi hao waligeuka na kuanza kueleza mahakama kwamba fedha walizipokea kutoka kwa ndugu zao waliowachukulia, japo signature sio za kwao. Kwa hiyo walichotaka kuiambia mahakama ni kwamba huyu mtuhumiwa hakuwa na kosa lolote.
Aidha, kamanda wa TAKUKURU mkoani Lindi katoa onyo kwa jamii kujihusisha na tuhuma kama hizo, huku kwa sasa ameeleza kuwa watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani.
Ukweli ni kwamba watu hawa kwa namna nyingine wamesababisha serikali hasara kubwa, kwani kitendo walichokifanya sio cha kiungwana kabisa. Tumetumia fedha nyingi kuchunguza kesi kama hizi. Nataka niwaase kabisa watu wengine wenye tabia kama hizi waache mara moja. Hatutachoka kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watu wote wale watakaokuwa na tabia za kutaka kupotosha ukweli.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kwa sasa watuhumiwa watatu Steven Haji, Mwanahawa Swalehe na Maila Chitamtenda wamefikishwa mahakamani kwa kesi ya jinai namba 122 ya mwaka 2018, ambao kwa sasa washtakiwa hao wapo nje kwa dhamana. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.